Biblia yako, fungua waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5, tasoma mstari wa 10 mpaka wa 12. Kisha nitasoma hiyo waraka wa Yohana 5 mstari wa 18 mpaka ule mstari wa 20. Kwa hiyo hata kama uko mbali, uko jirani, fungua Biblia yako, twende kwenye maneno ya uzima. Neno la Mungu linasema, yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuuamini huo ushuhuda ambao Mungu ameushuhudia mwanawe. Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na uzima huu umo katika mwanawe. Yeye aliye naye mwana anao huo uzima, asiye naye mwana wa Mungu hana huo uzima. Mstari wa 18, twajua ya kuwa kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, bali yeye aliyezaliwa na Mungu hujilinda, wala yule mwovu hamgusi. Twajua ya kuwa sisi tu wa Mungu, na dunia yote pia hukaa katika yule mwovu. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Haleluya! Yesu amekuja ili mimi na wewe tumjue Mungu wa kweli. Watu wengi wanaabudu, watu wengi nasema na mimi nasali, lakini bado ndani yake hamjui Mungu wa kweli, na anakuwa anatembea na miungu na anakuwa anaendeshwa na miungu. Lakini ili mwanadamu apate kumjua Mungu wa kweli, lazima Kristo aingie ndani yake. Kama Kristo hayuko ndani yako, utamjua Mungu wa kweli. Watu wengi ndani ya mioyo yao ziko dini. Nipenda dini yangu, ni dini ya ukoo. Ndani ya mioyo yao yako maelekezo ya masamba, nguvu za giza. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa hamjui Mungu wa kweli na hayumo ndani ya Kristo. Jioni ya leo iko neema, wewe unayelisikia hili neno, bali Kristo aingie ndani yako ili umjue Mungu wa kweli na pekee. Kisha mjua huyu Mungu wa kweli, unakuwa mbali na dhambi, mbali na vifungo, mbali na laana, mbali na kuonewa na Ibilisi. Anasema aliyezaliwa na huyu Mungu wala hatendi dhambi, bali yeye anajilinda ili yule mwovu asimguse. Haleluya! Yamkini hata wewe angalia, unamjua Mungu wa kweli? Mbona mambo ulionayo sio ya Mungu? Mbona maisha ulionayo ni kinyume na Mungu? Ni kweli unataja Yesu mdomoni, mbona Yesu hayumo moyoni? Mbona yaishi kinyume na Yesu? Haleluya! Anasema waraka wa kwanza wa Yohana kwamba Mungu yeye mwenyewe amesema anayemwamini mwana wa Mungu ambaye amemtoa anakuwa na huo ushuhuda ndani yake. Ndugu zangu, kumwamini Kristo sio kusema mdomoni kwamba nimemwamini Yesu, ni kuingia kwenye imani ya huyo Kristo. Na mtu aliyeingia kwenye hiyo imani, maana yake anakuwa na imani yenye matendo. Haleluya! Yakobo anasema mtu akisema kwamba nayo imani alafu hana matendo, hiyo imani imekufa nafsini mwake na haiwezi kumwokoa. Kwa hiyo Mungu ili ajidhihirishe ndani yako, lazima uwe na imani yenye matendo, kutekeleza na kuenenda sawa sawa na hiyo imani ya Kristo uliyoiendea. Sio mtu asema namwamini Yesu, huyo huyo mwongo. Namwamini Yesu, huyo huyo mzinzi. Namwamini Yesu wakati tena bado ana ufahamu wa uchawi. Huyu ana imani ya uchawi, hana imani ya Kristo. Na neno Yesu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako, unamjua Mungu wa kweli na pekee. Kwake tunakuwa salama. Bwana anaondoa dhambi, nasi anakuwa na uzima wa milele. Watu wengi saa hizi kila mmoja nimeokoka na mimi nasali. Yeye amemtoa mwanaye Mungu wa pekee akiwa na kusudi mwanadamu amjue Mungu wa kweli na awe na uzima wa milele.
Mtu aliye na uzima wa milele hana dhambi. Mwenye dhambi una mauti ya milele. Hakuna dhambi ndogo wala kubwa, zote ni dhambi. Na jehanamu utaripoti usipotubu leo. Dhambi ni mauti. Ndio maana Mungu alimtoa Kristo, mtu aingie Yesu ndani, aondoe dhambi, awe na huo ushuhuda, awe na uzima wa milele. Haleluya. Anasema mtu asiyekubali kumwamini Kristo ambaye Mungu amemtoa, anamfanya Mungu kuwa mwongo. Mtu anakuwepo kanisani umekataa kuliamini neno, bado anatembea na imani za mizimu, imani za uganga, imani za uchawi, na kanisani humo una miungu inayokuendesha kinyume na Mungu wa kweli. Mungu akusaidie, funguliwa fahamu. Na huwezi kumwona Mungu kwa sababu umesema mdomoni umeokoka. Huwezi kumwona Mungu kwa sababu unasema nimemwamini Yesu, lakini kinachokuendesha sio imani ya Kristo. Na neno Yesu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako, dhambi inakuachia, unakuwa salama, tunakuwa mbali na laana Bwana, tunakuwa mbali na mizimu, tamaa ya dhambi inaondoka, unaanza kufanya yaliyo mapenzi ya Baba wa Roho. Kwake tunakuwa salama. Salama sio kuwa na dini, salama sio kondomu, salama sio miungu unayotembea nayo hiyo. Hata kama imekutumainishia vitu vya dunia, wewe duniani si wa milele. Ukama majani mwanadamu hata kama una kiburi. Unasikia injili kama usikii kwa sababu kuna kiburi. Na mnena aliye hai milele akiingia ndani ya moyo wako anaondoa kiburi Bwana. Mwanadamu ananyenyekea kwa Muumbaji. Mpaka aingie Yesu moyoni. Hajaingia watu wana kiburi huku neno anasikia anakataa. Taki kabisa. Anamfanya Mungu awe mwongo. Mungu wa mbinguni atusaidie kutuelekeza. Haleluya. Anasema yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo. Ni kweli Mungu amemtoa Yesu awe sadaka, mimi na wewe tuokolewe. Lakini unapokataa kumwamini aliyetolewa sadaka, unamfanya Mungu awe mwongo. Maana yake si hakuna matokeo ya kutoka kwenye dhambi. Mtu anasema Bwana ni Bwana, huku yeye mwenyewe muongo. Yeye mwenyewe ana hasira, yeye mwenyewe analoga, ana miungu ya ukoo, ana mafahamu ya uchawi na uganga. Akitembea njia anajua hii dawa inatibu nini. Wewe ni mganga, mhemba wa waganga, kweli haimo ndani yako. Hujafunua dhambi na kutubu, ukaacha kuiamini kweli, umeamini uongo, wewe unamfanya Mungu awe mwongo. Geuka leo, iko neema. Tubu leo, iko neema. Bado mlango haujafungwa, waweza kutengeneza leo. Kumwamini Kristo moyoni ni kuliamini neno lake na kulitendea kazi. Bwana, unaingia uzima wa milele ndani ya mwanadamu. Wewe unatembea na mauti kwa sababu umekataa kumwamini mwana wa Mungu. Uliamini nini? Watu wengi wanasema mdomoni mpaka na kuhubiri, wakati hata hicho anachosema hakimo ndani. Mungu wa mbinguni usaidie leo. Anasema na huu ndio ushuhuda kwamba Mungu alitupa uzima wa milele, na huu uzima wa milele uko katika mwanae. Yaani ndugu zangu, tumepewa uzima wa milele bila gharama na hatukulipia chochote. Yaani yeye mwenyewe akamtoa mwanae awe sadaka ili mimi na wewe tuingie kwenye uzima wa milele. Tuache uongo, tuache uzinzi, tuache ulevi, tuache uchawi, wache waganga nao watumainia hao, tuache kuvaa hirizi. Yaani amemtoa mwanae bure, ametupa uzima bila gharama. Ni mwanadamu aamue kwenda kukaa kwenye huo uzima, kuliamini hilo neno, kuishi katika hilo neno, ile uzima milele. Na mwanadamu anakataa uzima aliopewa na Mungu, anaambatana na mauti, anatembea hivi, anatembea na shetani, akiinua mguu hivi anaenda kusengenya, akiinua mguu hivi ujue anaenda kwa malaya, anainua mguu hivi anaenda kulewa, anainua mguu hivi anaenda kwa mganga wa kienyeji Mwajombo. Yaani kila analoliwaza siku zote ni kuendea mauti, wakati uzima wa milele umo ndani ya Kristo. Mwana wa Mungu aliye hai haweza kukuondoa kwenye mauti unayoiendea. Ukikubali leo aingie ndani ya moyo wako, yeye ataondoa mauti ulizo nazo, ataondoa tamaa ya uzinzi, ataondoa kiu ya bangi na sigara. Kwake tunakuwa salama roho na mwili. Bwana, ndani ya Yesu tukinoma salama salimini. Dhambi na kupisha, unatembea na mwanaume mmoja tu. Haleluya!
Koje mwanadamu tu ni shahidi. Kifunua kinywa tu ni kusema mauongo. Akiangalia hivi macho mchawi yuko kuroga. Macho ya Mungu amesema macho hauoga na roga. Sio mtazame mtu akiwa na meno. Akifyodoa hivi tu. Kuna mama mmoja Mbeya ambako alikuwa anakimbia hata kupita na watoto hapo kwake. Kisako alikuwa anasema anapiga malila. Ukipiga na katoto nchi kwenye sikio. Anafika nyumbani kaanza kulia sikio, inawaka moto. Kamesha yani kale kama amesharusha madhara kwa mtoto. Ndivyo na wewe ulivyo kwenye mtaa. Unadhani huo ni ufahari? Hiyo ni mauti yako mwenyewe. Yukaweza kukuokoa leo ukatoka kwenye uchawi ulionao. Usiwatupie watu mazalo. Yuko Alfa na Omega, waweza kuwa salama. Watu kwenye mauchawi hayo nadhani kuna usalama kwa sababu wanatumainishia. Ndugu yangu, dhambi ni mauti tu, mwisho wake ni jehanamu. Heri ungetubu, ungegeuka leo. Hata kama shetani akupe kiburi, wewe ni majani tu, na utaripoti kwa mwenye nafsi na hiyo furusho ulionalo. Hautaloga milele, hautazini milele. Wazinzi, unatamani mtembee uchi, pana makalio unavyotaka, vaa nguo za kulalia, sijui socks mnaita suruali, vyovyote unavyotaka, hutabana siku zote. Kitambo natoweka. Umajani hata kama una kiburi, kuna siku ya elimu inayotikisa makalio hayo kwenda kujiuza kama bamia. Siku moja utakuwa kama ni mti, afu umeripoti kwa mwenye roho, na utaenda mwenyewe na furushi lako mwenyewe. Amesema kila mwanadamu ataenda mbele za Mungu yeye mwenyewe na mambo aliyoyafanya. Yaani roho yake itakusanya yote. Ni mwili huko anaanza, sijui tutafute sanduku, si sanduku gani, si tujengele kaburi. Wewe umeshaondoka, haya hayakuhusu. Iliyokuwa inakutikisa kukupa kiburi limebaki. Wewe utaripoti kwa mwenye nafsi, utaripoti kwa mwenye roho, hata kama una kiburi, hata kama ulali kwenye nyumba yako, unaloga usiku kucha, watu wanashindwa kulala vizuri kwenye vitanda vyao, unawakalia kama sofa. Ipo siku hautaloga milele, imwili itabaki, furushi utaenda nalo. Heri ungetubu, ungegeuka, ungeacha uovu ulionao. Yesu akiingia moyoni anakata kiu ya uchawi, unaleta matunduchu, unachoma moto. Yesu akiingia moyoni anakata kiu ya umalaya ulionao, mpaka unaitwa kahaba. Watu wana majina ya ajabu, kama makachawi kali, kabinti ka kahaba kali, kajanja, ile buzi. Mme na mke nyumbani na watoto wanamuita baba, anaitwa buzi. Mpaka lini hayo maisha mwanadamu? Na dini unayo na unaenda na kusali, bado unaitwa buzi mitaani, bado unachunwa. Iko neema waweza kuokolewa. Haingia Alfa na Omega ndani ya moyo wako, hataondoa majina yasiyofaa Bwana. Kwake tunapewa majina ya sifa. Ukija kwa Yesu yako majina ya sifa, atakutumia kama chombo unatolewa kwa shetani. Kwake Bwana utapata majina ya sifa. Ukiitwa unajisikia vizuri. Mhubiri, mtumishi wa Bwana, nina shida hii. Unakuwa kwa ajili ya kufanya mema kwa wanadamu, hatui kama unavyologa kwa watu. Unakuwa msaada kwa wanadamu, haui majeraha, haui mwiba kama wewe ulivyo mwiba. Majirani wasage unga ukai, maana umekuwa mwiba kwa ajili ya nguvu ulionayo huyo inakuendesha kwenye hayo. Mpaka lini hayo maisha na dini unayo? Yuko asiye na dini, rejea jioni ya leo kwake, aweza kukuokoa na mzigo ulionao wa uchawi, aweza kukuokoa kwenye mzigo wa ulevi. Yeye ni komesha wa dhambi, mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia ndani ya moyo wa mwanadamu anakomesha dhambi. Acha maigizo. Watu wako kwenye makanisa wanaita sijui sasa tuseme ya wokovu sijui ya nini, wamejiigiza tu. Ilogi cha kutumaini sina. Wewe chuni sauti, imba benzi, anachotaka ni utakatifu. Hayumo kwenye tuni ulizo nazo. Tunaimba penzi, tuna seti sauti, seti sauti na dhambi tena mtaenda. Hasetiwi huyo, na hayuko kwenye sauti, yuko kwenye neno. Amesema mtu asiyemwamini mwana anamfanya Mungu kwamba ushuhuda wake ni uongo, kwamba Mungu hajamtoa Yesu wakati Yesu amemtoa. Umekataa kuamini neno utoke kwenye dhambi. Hata ulimwengu ukikuangalia unaufanya kama ni uongo Mungu wa mbinguni, kwa sababu ya dhambi ulizo nazo. Sasa umekataa kuiamini kweli. Watu wanaingia namna tofauti na Mungu anavyotaka. Nadhani Mungu anataka chini sauti. Azana anaitwa ku praise team eti, wala hujaitiwa hicho. Anachokuita hata leo, tubu, acha uovu.
Amini neno likuokoe. Toka kwenye nguvu za giza ulimwengu. Toka kwenye uchawi wa kale ulionao. Toka kwenye miungu ya mababu na mabibi. Yuko mwenye nafsi jioni ya leo anakutafuta. Toka kutubu na kurejea mwanadamu. Acha kiburi cha uzima. Watu wengi wamemfanya Mungu awe muongo. Sema na hawa huyu naye ameokoka. Ili si nilipitia juzi. Yaani malokole yanagongana hata kwenye kichumba cha hawala. Wakati anagombaniana hawala. Na mimi nasali. Nimkuta mmoja amebana Yesu acha kutembea kazi. Sema dada, unajua Yesu anakupenda sana. Unaona je upokee Yesu Bwana? Nishaokoka mtumishi. Leo ukiangalia hivi ni kama yani anajiangaza kama deli maandazi kwenye deli. Awa ameokoka. Shida, mtu akiamini neno, neno ni Mungu ndani anaongea. Anakufundisha kutuadabisha, anatupa akili na ufahamu wa kipindi. Tunakataa mabaya peupe. Kwamba mimi sio kahaba na siwezi kuvaa kikahaba. Nimeamua kuziona mbingu na vaa nguo zinazompa Mungu utukufu. Wala siendeshwi na dunia. Yuko anayetuendesha milele na milele, anaitwa Baba wa Roho. Akiingia mwanae ndani ya moyo wako, unaendeshwa na yeye Bwana. Hatuendeshwi na dunia na mambo yake. Anasema hivi, dunia yote inakaa kwa yule mwovu. Ila waliozaliwa na Mungu wanajilinda na yule mwovu. Haleluya, haleluya. Mtu akiingia Yesu moyoni hakai kwenye dunia, haendeshwi na dunia. Maana dunia iko kwa yule mwovu. Na yule mwovu ndio baba wa hii dunia. Na Yesu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako, inaondolewa dhambi Bwana. Tunafanya wana walio juu, tunajilinda na kujitenga na uovu, unakuwa mbali na mabaya, unajitenga na uovu wote. Wewe ukoje? Hata moyo wako ni shahidi, umejitenga na uovu wakati unaishi nao uovu huo. Ni mambo ya ajabu yanayotendeka ndani ya mioyo ya wanadamu. Anadhani amejificha kwa Mungu. Ndugu zangu, hakuna wezaye kujificha kwa Mungu. Fanya mambo yako usiku wa manane saa 9, yeye anaona. Hana usiku wala mchana, ameweka yeye mwenyewe mchana na usiku. Kote yeye ni mchana. Jidanganye, jifiche kwa mkeo, jifiche kwa mmeo, lakini sio kwa Mungu muumbaji. Jifiche kwa majirani. Hata kama unaloga kikwambia unaoga, sema umenishika wapi? Umenishika wapi? Na kushtaki kwa mwenyekiti wa kitongoji, amenisema mimi mchawi. Aniletee ushahidi. Huyo ni mwanadamu anayemwambia hivyo, sio mwenye hiyo roho. Yeye yani ni live, macho yake yanaangalia mtu mbaya na mwema siku zote, dakika na sekunde zote. Kila anachotenda mwanadamu kiko hivi dunia nzima. Tamweza huyu. Marekani anamuona, Waurusi anamuona, Tanzania anakuona, kila eneo kwa sekunde moja wote tunaonwa. Kwa wakati mmoja, na taarifa zote zinachukuliwa na rekodi zote zipo. Wewe unadhani wanadamu wanaochukua mikanda, nina harusi nichukulie mkanda wangu niwe na rekodi, niwe na kumbukumbu. Yeye Mungu anachukua kumbukumbu ya maisha yako yote mpaka mawazo ulionayo moyoni. Na Yesu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako, mwanadamu anakuwa salama Bwana, maana amemtoa Mungu mwanaye wa pekee. Kwa huyo mwana umo uzima wa milele Bwana. Tukikaa ndani ya huyo mwana, dhambi inaondoka, tunakuwa salama. Wewe umekaa kwa nani? Ndani ya moyo wako umeweka nani? Wengine wameweka dini zao, wengine wameweka maelekezo ya uchawi na uganga ndani ya mioyo yao. Ndio maana uzima wa milele haupo. Watu wameweka vitu visivyoweza kuokoa ndani ya mioyo. Wengine wameweka kazi zao, lazima ataenda kuzini, mambo aliyoweka hawezi kumwokoa. Wameweka miungu ndani ya mioyo, wakati ipo Bwana umbaye mioyo anatoka ingie jioni ya leo kwenye moyo wako kuokoe, hakutoa kwenye nguvu ya dhambi, wa salama. Sababu tumepewa uzima wa milele bure na Mungu, na ukataa. Akikutana na mtu anasema hiyo hii dawa ukichoma ukafikicha unaweka kwenye kidonda kinakauka hapo hapo, anaamini. Akiambiwa ukimpokea Yesu Bwana Mwokozi wako anaondoa ugonjwa, aamini. Unaona ulivyologwa vibaya. Unaliona ilimpera, chuma limpera, changanya na nini nini, yachemshe, uweke na manini nini, unachanganya na mkaa, unywe. Mtu anaamini. Matakataka, imani za kuzimu anaziamini. Akiambia amini Mungu aliyemuumba, haamini. Ni barokole. Hizo ina shida gani hii? Si ni imani yenyewe umeaminishwa hiyo. Ina shida na kupeleka kuzimu. Umeamini haya bado unalewa.
Mbona bado unalogwa tu? Umeamini mbona bado mzinzi? Hiyo imani ya uganga haiwezi kuondoa dhambi. Iko imani inaondoa dhambi ndani ya moyo wa mwanadamu. Ni imani ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ikiingia ndani ya moyo wako inakata kiu ya dhambi. Bwana, imani original ni moja tu inaondoa dhambi, zingine zote ni fake inazokujibu. Uwe na imani ya dini utaishi na dhambi. Mimi nilitembea kwenye imani ya dini kuzidi wewe. Nilivalishwa lishanga lirefu mpaka hapo, nilogeka tu kama wewe. Na ndani nikaweka kwenye kitanda lishanga linabembea, hata sio Yesu lile. Hiyo udanganyifu wa dini. Kwenye gari tumening'iniza hilo hilo, ndani hilo hilo, yanaingia machawi yanakuloga. Wewe danganywa na hayo imani yanayokuendesha. Bado jehanamu utaenda. Maana unaishi na dhambi. Unaishi na mauti yako mwenyewe. Ulichokiamini hakina msaada. Yukalie msaada kwa wanadamu, yukalie wokovu kwa wanadamu. Msalabani alisema yamekwisha, mwanadamu okolewe, atoke kwenye vifungo vya dhambi, uingie uzima milele ndani yake. Wewe amini ka Yesu kakaa mezani hako hakaondoe dhambi. Mimi nisali toka niko binti. Mshuhudie toka niko binti, niko kwenye dini. Hamnamo dhambi, ni kama kawaida tu. Danganywa na dini, aminishwa mambo mengi, shika yote, bado dhambi itaishi tu. Dini haiondoi dhambi. Dini haiwezi kukufanywa na uzima wa milele. Ndio maana una dini bado una mauti. Una dini hata nyumbani tena hamuongei na mume wako. Na kwenye dini wanaenda wote. Amina baba, tuko naenda wote, tunataka kusali. Kisha tunaendelea vile vile. Mmeelewa? Kule tumesali sana. Au uongo tu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utusamehe kama tunavyosamehe. Sijawahi kusamehe. Na anatoka hapo naenda kununa kama wewe. Naishi ndani kama kituo cha polisi. Wakikaa vizuri siku tatu ni nyingi mno. 4 5 kwa. Usisumbue. China nini? Shetani anaanza kuongea, wewe uje ununue bega twende kwenu. Anakusumbua hivi ana hawala. Nimesikia habari zako mapilingo na hawala. Ndio habari mnazoambizanaga. Kwa sababu ya kutokuwa na Mungu, na utakuwa salama bila Mungu. Heri utubu jioni ya leo, Yesu akuokoe uwe salama. Ndugu yangu, hakuna usalama na dini uliyoiamini hii. Itakuaminisha mambo yote utashika na jehanamu utaripoti. Acha udanganywe. Mtu alikufa juzi, maiti imekaa moto wa siku 7. Leo anasema baba mpokee, apokee mwili. Wakati Mungu ni roho na mwanadamu ni roho. Roho ikiondoka hapa kuna ripoti na yeye anaelewa pa kuiweka. Na haelekezwi na wewe. Anajua pa kuiweka kulingana ilivyoishi. Mahali pake papo tu. Na huwezi kumbadilisha. Baada ya kifo ni hukumu. Mwanadamu anaeleweka anaenda wapi kulingana na alivyoishi duniani. Ulikataa Yesu, ishi na dhambi, ni moto wa milele, hakuna namna nyingine. Heri ungetubu leo ukampokea Yesu aingie moyoni, aondoe vifungo vya dhambi, ukawa salama baba, ukawa salama kijana, ukawa salama binti. Bila hivyo hamna usalama. Mimi nilikuwa kwenye dini moja, walikuwa wanaita dini kubwa, tumewaita kwenda kumwombea mtu afe salama, eti na maombi ya kumwombea mtu afe salama. Ya chapu. Yaani nilikuwa mdogo mdogo tu. Nilikuwa mkereketo wa dini kuzidi wewe. Tukaenda. Sasa tunataka tukuombee ufe vizuri. Eti kuna kifo cha kufa vizuri. Na saa vimo. Yuko aliye milele, akiingia ndani ya moyo wako unapata akili ya kumjua Mungu wa kweli, wala usidanganywe na dini Bwana. Kwake tunakuwa salama, tunamjua Mungu wa kweli na pekee, anakaa ndani yetu Bwana, na tunakaa ndani yake, anaondoa dhambi, hofu na woga. Tunakaa kwenye pendo lake, tunakula na kunywa naye, tunalala na Mungu wa kweli aliye hai, tunalindwa na yeye, sio na hirizi unazovaa. Haleluya. Watu wameaminishwa vitu vya ajabu na wanatembea navyo, na anaona kama ni kana kwamba na yeye ana Mungu. Hata mimi kipindi kile niko binti nilikuwa najiona kama nina Mungu kweli. Wewe naombea na watu wafe. Siku moja ilikuwepo kule Mbeya, baba mmoja mchawi Kongo alijiita Yesu, na yeye alikuwa anamuita Yesu au Mwashangilingili. Akaja akaniambia, sasa yaani wewe binti ukitaka umuone Mungu hapo unaposali hamna. Kasali aka kanisa, alikuwepo kakaangu mmoja alifungua kanisa na watu waliokoka.
Asali hako hapo kachini hako ndio watamuona Mungu. Hapo wote hamwendi. Nasema hamna, mimi naenda. Unadhani mbingu unaenda kama unaenda sokoni? Unadhani unaenda mbugani? Mbingu ni ya takatifu, sio ya wanadini. Mbingu ni ya takatifu, sio ya wachungaji wanaovaa makanzu. Mbingu ni ya takatifu, walioacha uovu, waliotubu na kuacha njia mbaya. Waweza kujiaminisha. Mimi nijiaminisha naenda. Naenda wapi? Mtu ni Mungu asema naenda mbinguni. Mbingu ipi? Sio kiabuni mbinguni. Baba wanakaribisha watu wote, sio mbingu karibisha watu wote mpaka mtu akubali kutubu. Acha uovu, aingie Yesu ambadilishe awe na uzima milele. Kanuni lazima izingatiwe. Vigezo na masharti ya kuziona mbingu za Baba. Lazima Yesu aingie moyoni, aendeshe maisha yako, aendeshe moyo wako. Watu ndani ya mioyo wameweka vitu vya ajabu vinavyoendesha. Mwingine ana miungu gani imemwelekeza, zingatia haya, tutakufanikisha haya. Na yeye tena anadhani ndiye ana safari ya kwenda mbinguni. Wengine moyoni mambo ya ukoo, mila yetu sisi, ukoo wetu ndio yanayokuendesha. Yataondoa dhambi haya. Kwanza ulioamini tu ni dhambi. Yanayokuendesha tu ni dhambi. Kwa dhambi huwa zinabebana, dhambi haikai moja. Lazima iseme njoni mapepo ya uzinzi njoni. Tumeruhusiwa tuingie mpaka moyoni mpaka chumbani kwake. Yatakaa humo na kuoga. Na yanaitana. Sokorolo, mlango amefungua tuingie. Chakalolo, tugete na jahali. Humu humu tunaishi. Mpaka lini haya maisha ya kuishi na pepo? Na habari njema unazisikia. Mpaka lini? Siku moja nilikuwa nakemea pepo. Nakemea mtu pepo, pepo zinasema, hey, lolo. Itwale ma. Tuchaka lolo. Hey, baliandikete. Humu hamna kuoga leo, yameweka bafu humo. Mpaka lini mwanadamu? Koko, sokololo, yanaitana humo. Nisema kama hivi ni shida jamani. Ndugu zangu tutubuni, acheni uovu. Tena anasema mchungaji kubaya. Angalau ukikaa kwa mtu akinywa soda na unakunywa. Si ni mateso. Yaani amekimbia kuzimu mapepo ya uzinzi, ulevi, uchawi na uganga. Ni mateso amekimbia kwa anakaa kwako kwa sababu una Mungu. Tabu. Maisha ya shida kuzimu. Twende wapi sasa? Tuko tunaishi humu. Yaani anaishi kwa mtu mpaka anaweka na bafu. Ndivyo anavyoishi kwako. Mpaka lini hayo maisha? Yuko hai milele, haweza kukuokoa mama, ukawa salama Bwana. Ndani ya Yesu tunakuwa salama. Haliwezi kukaa bafu tena la pepo kuoga humu. Anakaa mwenye moyo, anakaa mwenye roho, anakuendesha, unatembea na sheria yake, unatii maagizo yake ambayo hayajui hayo maagizo anashangaa. Kila siku kuomba jana la bosini nini? Hao hawa hayajui. Tukifanya Mungu watu wanashangaa. Akienda kiabuni kila siku mtu amshangaa, hata leo asubuhi. Wanasema ametoka kunywa mwenzao. Wewe nenda kanisani kila siku asubuhi. Yaani hawa kusali gani hivi? Yaani ya Mungu wanadamu hawataki, maana amekataa Mungu ndani ya mioyo yao. Mlevi na kahaba hata mvuta bangi, hata mkuta amelala kwenye majani, hamsemi vibaya. Mwenzao ni ufalme moja. Mpaka yaje mabangi haya yaondoka, anaangalia eti anaona magari wakati uko kwenye majani, magari yote yangu. Ah, Hilux mpya. Hata mshangaa. Mwenzao mpaka ya mchanganya mvuruge akili, anaona kama yuko Ulaya, wanampita tu. Wakati mwingine anaweza kukaa pembeni, tumsubiri mwenzetu. Oya mshikaji, ngoja azimue, ngoja apate raha. Maana mko wote. Yuko Yesu leo, haweza kukuokoa mwanadamu kawa salama Bwana. Ndani yake ndiyo salama ya nafsi ya mwanadamu, wala sio ukahaba ulio nao, wala sio hizo bangi, wala sio uzinzi ulio nao. Salama ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia na kata kiu ya bangi, hautalala kwenye majani tena. Unakuja kuomba, Baba wewe ni Mungu, umenitoa mbali, nilikuwa nalala kwenye majani. Safi kwa Yesu Kristo. Yaani mtu anaanza kumtukuza Mungu. Amekutoa mahali ulikokuwa. Sio kama wewe unayekuwa na maigizo. Umejiigiza tu, wala kweli haimo ndani. Mtu anaenda halisia kwa Mungu mzima mzima kumnywa Yesu. Tunamnywa mzima mzima bila kumbakiza. Haleluya. Tukishamnywa na kumla, lazima ageuze tabia na mwenendo wako. Hata alipokutana na mwanamke yule malaya kahaba Samaria, alimnywa mzima mzima mwana wa Mungu.
Yaani alimkubali na kumnywa mzima, kata kiu ya ukahaba. Sema ni kweli Bwana, yote ulioniambia ni mimi. Yote kweli kabisa. Ni mimi nimebadilisha wanaume tena wote sio wangu. Nabeba uno wa watu. Ni mimi. Umenijuaje? Niko tayari kutubu. Mara ya leo hamna. Kutana na mfalme, siwezi tena kwenda kuzimu. Amekubali moyoni. Na alivyoingia huyo mwanaume, yeye alihubiri Injili Samaria yote kamgeukia Mungu. Kahaba kawa mhubiri, jina la ukahaba likafutwa kwenye kitabu cha kuzimu, hakuonekana. Jina lake likaandikwa mbinguni. Akafanya aliyo Baba wa roho, alihubiri Injili Samaria, kamgeukia Mungu wa kweli. Akiingia huyu mwanaume lazima utafanya ya Mungu, utatenda ya kwake. Ndio maana akiingia ndani yako anakufanya uwe na uzima wa milele, lazima mtumie. Haleluya. Wewe ukoje? Mamnywa Yesu wewe. Watu Yesu anamsema hapa, walioyanywa ndani ya mioyo ni mengine. Tumeona Mungu hivi, tutakuwa na uzima milele hivi. Hapa mdomoni napenda Yesu. Kwa kweli Yesu ni mzuri mdomoni, ndani anayomwendesha sio ya Yesu. Hujaingia kwenye imani ya Kristo na hayumo ndani mwako, na umemfanya Mungu ni mwongo, kwamba amemtoa Yesu wanadamu waokolewe. Ni wewe unamtaja mdomoni, moyoni na mengine, unafanya mengine, unatenda mengine, umemfanya Mungu kuwa mwongo. Hata mtu mwingine asema hamna, bwana tunaloga wote, yaani machawi saa hizi hata kanisani yangu, baba baba wewe. Mambo ya ajabu yanasikitisha. Ndugu zangu waziakili, ni mfalme wa wafalme, ni Mungu muumbaji, ni Baba wa hiyo roho. Hata kama ukimkana kwako utaripoti. Umeumbwa hujajiumba, wala hakuna jeuri kwake. Heri tungetubu ngali tu hai, kwamba haya yote nayaacha, niingie kwa Kristo, tende yake, niwe na uzima milele. Peupe na hatuonei aibu. Hata wewe una machungu na kusanya kabisa, una maono unasema hawa mwisho leo na mimi nale malolo siku masema yayo gote nalema masaga saga tokete mashiri ya umetangazia. Yesu anataka moyo wa hivyo kwa mtu kuwa na maamuzi kuingia kwenye imani ya Kristo thabiti kiuhalisia. Watu wako kwenye maigizo, mahala anaingia naye wanacheka. Unaweza utamwona Mungu wewe? Hayuko hivi, hafananishi na hayuko kwenye fahamu za wanadamu. Ndio maana amesema Yesu akiingia ndani ya mioyo yetu anatupa akili kumjua Mungu wa kweli. Hajichanganyi na hachanganyi. Ukimchanganya unachanganyikiwa wewe na unatemwa kule, unatupwa kule ng'ambo. Namna Yesu aliye hai akiingia ndani ya moyo wako, mwanadamu anakuwa salama, binti utakuwa salama. Akiingia Yesu ndani ya moyo wako anakuwa salama. Bila hivyo hujawa salama. Bebwa bebwa wewe tu. Mabinti form 2 form 1 size ni hatari. Kwanza hata shuleni wanafundishwa sijui kuweka vijiti, sijui kufanyeje, epuka mimba za utotoni. Wana elimu na maarifa wamepewa na dunia hii. Ndio mamalaya watembea na wababa vitambi hapa, ambaye ni babaka au babu yake. Yeye anaogopa mimba tu asibebe, ila endelee na uzinzi na umalaya na uasherati. Ndivyo ulivyo. Akipata mimba anasema bahati mbaya, sasa tufanyeje? Fresh. Ndio maisha mlionayo na dunia unayo. Yaani roho pumzi imeweka ndani ya Mungu, anasema na flash. Mwanadamu amefika mahali pabaya, kuua hawaogopi, na ni kawaida. Tenda dhambi ni kawaida, mpaka anaelekezwa tende dhambi, mimi sionekane. Kwa hiyo tuna ufahamu tu binti tudogo tu. Siku moja nilikuwa nashuhudia maeneo sio ya mbali tu, kukutana na kabinti kadogo tu kana vitabu mpaka kwamba unataka ufanyeje ili mimi siingie, fanya hivi, fanya hivi. Yaani utapona hiki kizazi, kitapona kweli kizazi? Na magonjwa yako hivi, makaswende, magonjwa zinaa, maukimwi hayatibiki, hata meze vidonge hajapona, ugonjwa upo, unatulizwa tu, unaumuka taratibu taratibu, unatulizwa tu, siku kija kaa, bado shida haijaondolewa. Kuondoa tatizo la shida la tauni hiyo mpaka kutubu na kuacha uovu. Wala sio suluhisho vidonge, wala sio suluhisho kumeza, kuelekezwa maelekezo usipate mimba, haujawa salama, ni mauti yako mwenyewe. Unaiendea binti hujawa salama. Vibinti vimeharibika vidogo vidogo. Nafikiria kizazi kinaenda form 1 form 2 darasa la 7.
Ameelekezwa mambo ambayo ya ajabu, na katoto kanajifanya kana ufahamu kweli wa kipepo. Ndugu zangu, tunaenda wapi? Taifa linaenda wapi? Kizazi kinaenda wapi? Yaani saa hizi aliyeathirika na sasa wataoana. Wanazaa nini? Tubu, acha uovu mwanadamu. Toba, tugeuka kwa Mungu wa kweli. Akiingia Yesu moyoni, yeye anasamehe dhambi na kuponya magonjwa yote. Mwanadamu anakuwa salama. Salama yako ndugu yangu ni Yesu aingie ndani ya moyo, akupe akili ya kumjua Mungu wa kweli na pekee. Kwake kuna usalama, sio hayo unayotembea naye, sio huo ufahamu uliopewa wewe, hujawa salama. Hakuna usalama nje ya kutembea na Kristo ndani yako. Hatufahamishwi unavyoelewa wewe vya kuzimu chote, hujawa salama. Kuzimu inasema hivi, kuzimu tuna mipango hii, haujawa salama. Mwisho wake ni mauti, mwisho wake ni pabaya. Nakumbuka aliyeweka kuzimu ndio huyo aliyekupa pumzi, ndio ameandaa kuzimu. Usifanye wewe mjanja, mkono wake huko huko, maana ameweka kuzimu na ufunguo kuzimu anao yeye. Alinyang'anywa shetani. Ya shetani kibaka, hana funguo ya kuzimu wala mbinguni. Sema kwa kifupi, hana makao, kwa hata kama tu anatupa humo pamoja na watu wake waliomfuata. Je, utasalimika wapi? Maana kuzimu funguo nao yeye. Una ujanja gani na huyo? Ni vizuri kutubu, ni vizuri kugeuka, kuingia kwenye kumwamini Kristo. Aingie ndani ya moyo wako, aondoe dhambi na uzima milele. Acha kiburi cha dhambi mwanadamu. Mtu kwenye dhambi yuko hivi, hata kama mchawi ukimkutana kiburi, maana anaweza kachezea watu hamuoni, anajiona mjanja sana. Ndugu zangu, ujanja ni kuokoka, ujanja ni kuacha dhambi. Uelevu ndugu yangu ni kugeuka, ni kumkana shetani juu ya maisha yako. Wewe ndio ujanja, kumpa talaka peupe, chukua vitu vyako shetani peupe, na wengine anaangalia vyote hivi, sitaki kazi zake, sitaki kuwa mwanachama wake, sitaki kuwa mtumishi wake, sitaki mambo yake, bye bye na mimi. Tunayachoma moto mbele ya watu peupe mchana, wala sio siri. Tunampa talaka peupe. Ndio maana injili tunahubiri peupe, kwamba hamna, sitaki, niambatane na Mungu mwenye pumzi yangu. Wewe unaamua nini jioni leo? Maisha yako unayajua, maneno yako unajua, njia zako unazijua. Kwanza umemfanya Mungu kuwa mwongo kwa sababu hujaliamini jina tuliopewa hili wanadamu. Hujaliamini, imani inayokuendesha ni vingine. Kwa ndani yako hamna uzima wa milele. Watu wanaishi na mauti na makanisani wao. Jana yule ambaye na yeye hasaliki kabisa, anayesema nasali na yule ambaye hasali wanaingana. Wote waongo, wote wazinzi, wote wasengenyaji, wote wanahirizi kiunoni. Kwani Mungu anaona utofauti hapa? Hana utofauti. Huyu mzinzi anaenda kanisani, huyu mzinzi haendi kanisani. Mna utofauti gani? Wote vibaraka vya shetani. Huyu analoga anaenda kanisani, huyu alogi haendi kanisani. Wote nyie mko pamoja rohoni, baraka wa shetani, na ametekwa, ameibiwa. Heri kugeuka kutoka kwenye mikono ya mwizi Ibilisi, aingie Yesu ndani ya moyo wako, mwanadamu upate kuwa salama Bwana, maana Mungu ametupa uzima wa milele bure kupitia mwanaye. Aliye na mwana anao huo uzima. Ukiona ndani yako hamna uzima wa milele, huna mwana wa Mungu. Wewe usijiulize maswali mengi, kwa nini mwongo? Kwa nini mzinzi? Kwa nini mimi natamani? Kwa nini naloga? Hayumo uzima humo ndani ya moyo wako, hayumo. Amesema yeye aliye na huyo mwana, huyo ndiye aliye na uzima wa milele. Ambaye hana mwana hana uzima wa milele. Kwa hiyo ukiona ndani yako unaishi na mauti, humo hayumo anayeondoa mauti. Chukua hatua leo, chukua maamuzi leo, aingie anayeondoa mauti ndani ya mioyo ya wanadamu. Amua ndani ya moyo wako, aingie Kristo aondoe mauti, aondoe vifungo alivyo navyo. Hakuna kitu kingine kinachofanya mwanadamu aishi na dhambi, hayupo Kristo ndani. Haijalishi unasali, haijalishi unaimba, sijui unahubiri, ndani ikiwa mauti tu, hayumo Yesu. Haleluya, haleluya. Kama kuna mtu leo Mungu amesema naye, punga mkono namna hii. Kama kuna mtu wa kupona jioni ya leo, punga mkono wako. Lazima shetani mpe talaka vivyo hivyo, akuachie wewe, hujaumbwa naye.
Wala hiyo pumzi sio yake. Mpe talaka jioni ya leo, mwambie natoka kwenye mikono yako, ingie kwa Kristo, nikae ndani yake, niwe na uzima wa milele, sitaki dhambi tena. Tunampa talaka pepe bila kumwonea aibu. Haleluya! Maana Yesu akiingia ndani kwanza unamjua Mungu wa kweli. Kama nilivyokuwa nakupa ushuhuda mimi kwenye dini nilikuwa simjui Mungu wa kweli. Unapewa miungu na dini unakubali tu. Eti Mungu unamnunua na hela. Mambo ya ajabu mpaka kwa wachinga anauzwa. Bei zimetofautiana grade grade. Mimi niko nayo mengine yanameremeta, yana bei hayo kweli, ukivaa hapa ninang'ang'a. Yaani eti Mungu ananunuliwa, viwango vinatofautiana. Maenda nyumba moja nikuta li Yesu likubwa limekaa mezani lina ndevu kabisa. Maana hiyo limenunuliwa gharama zaidi, huyu ana hela. Yesu naye mhubiri sio huyo. Yeye hana sura wala umbo. Ukimwangalia ni kama hafananishi, kama hana uzuri, lakini kumbe ni mzuri sana. Hata saa hizo ukisikia habari zake huyu Yesu ni kama anakusema vibaya, ni kama kwake sio kuzuri, kumbe ndio kuzuri sana. Wakati mwingine ukimsikiliza ni kama mbona ni kama anataka kunipoteza, kumbe ndio naenda kwenye usalama sana. Hana uzuri kwa sura ya wanadamu. Fahamu zako huwezi ukamwelewa, na ili umuelewe ingia kwake, na wengi hawatamuelewa. Na ndio maana ukisikia injili ya Yesu anayookoa wanaikataa, na anafahamu za mwanadamu. Kuingia kwa Kristo huwa haelewi kwa fahamu zake, anasema Yesu gani? Mbona wanasema watu, mbona haeleweki Yesu wao? Huwezi ukamwelewa kwa wewe ufahamu ulionao. Ingia kwake, umjue Mungu wa kweli, ndipo utakapomfahamu. Hivi huwezi ukamfahamu, hauwezi kumfahamu na hizo fahamu hizo nazo. Ni kama hana uzuri hivi, ni kama anakunyanyasa, ni kama ana masharti, kumbe hana masharti, kuna uhuru. Ni kama anakufunga funga, utakuwa huru, kumbe anataka uwe huru kweli kweli. Maana amesema ukikaa ndani yake tunawekwa huru mbali na dhambi, tunakaa nyumbani mwa Baba milele, wala hatui watumwa tena wa Ibilisi. Tukishaingia kwake tunaingia kwenye usalama. Hata kama ukimsikia hivi ni kama hamna usalama, ni kama ana masharti, yaani kuvaa modo zangu nivae kamebana, anakataa. Sasa nitakuweje huru? Unadhani kwenye hali ulionayo uko huru, kumbe uko mfungwa. Kwenye hali unayoenda zagazaga kama kuku wa kienyeji, unadhani ndio uko salama, kumbe ndio uko kwenye utumwa. Huwezi ukamwelewa na akili ulizo nazo, ndugu yangu. Fanya maamuzi kwenda tu kwake, aingie ndani yako, utaona uzuri wake. Kwake ni kuzuri, kwake kuna raha, tena raha nafsi, kwake kuna amani. Tena sio kama amani ulionayo wewe. Ukishanunua nguo nzuri ndio na amani, ukishakuwa na gari eti ndio amani. Sio hiyo amani, hiyo ni amani ya wanadamu ya dunia. Iko amani inayopita akili za wanadamu, ikiingia ndani ya mioyo na nafsi, tunasikia raha nafsini, tunasikia amani ambayo haipo duniani, inapita akili za wanadamu, iko kwa Kristo. Ukimsikia hivi ni kama haeleweki, ni kama anakukatakata, ni kama anakusema vibaya, kumbe anakusema vizuri, ugeuke. Huwezi ukamwelewa na akili hizo nazo. Kwa hiyo kanuni lazima mwe kwenda, ndio utamuelewa. Watu wengi hawamuelewi. Hata hivi tukihubiri habari zake, wengine wanafyonza kweli huko, ni kusema watu, ni kusema hawamuelewi muumbaji anataka nini kwao. Yaani wanataka wao wenyewe walivyo vile, waendelee na matendele, waendelee na hirizi, waendelee na masama na mauganga na mamizimu, eti ndio wako huru. Kumbe ndio wamefungwa, ni watumwa kwenda kuzimu na jehanamu. Na yeye anapoleta upendo kama kufungue akutoa kwenye, wanachukia kwa sababu ya ile nguvu iliyo ndani na ufahamu uliowashika ule ndio unawafanya wachukie kwenye usalama. Namna Yesu aliye haweza kufanya wasalama leo, salama ya mwanadamu. Yesu aingia ndani ya moyo wako Bwana, hana umbo wala uzuri. Ukisoma Isaya anasema yani alipoonekana kwa watu alikuwa hana umbo wala uzuri. Kila sehemu watu wakimwangalia wanamuona mbaya, kumbe ni mzuri sana. Wanamuona kama anaenda mahali ambapo sio penye usalama, kumbe ndio penye usalama sana. Unaona kama tunaenda kwenye hali kutumikishwa, kila kitu tunakatazwa. Sasa mimi nikitaka kuvaa moto zambi, nitwange mwarobaini yenyewe zambi. Sasa mwarobaini tena zambi. Yesu wa hivi mimi ninataka yule anayesema vyote vyote, huyo jue huyo hana uzima wa milele wa vyote vyote, na utamwona Mungu. Hilo ni Yesu lingine hilo. Ndio likalisha mezani, nasema vyote vyote, twanga mwarobaini mkalishe na yeye, sifanyeje bana hizi, hakuna uzima wa milele huko. Yuko aliye na uzima wa milele aliyeshinda kifo na mauti. Siku ya tatu alitoka kaburini yu hai. Ukiingia kwake utaona uzuri ulio ndani yake Bwana. Ukiingia kwa Yesu kwanza anaondoa ufahamu wako huu ulionao kuwaza mwarobaini. Tunabandika mikono juu ya wagonjwa, Unapata afya kwa jina la Yesu. Mtoto amechemka asema pepo, pepo la malaria, pepo ya kuzimu ya magonjwa iliyotumwa na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka, mwachie, funguliwe kwa damu ya Yesu, au mzima. Uzima unakuja, kuna raha kwake. Saa hizi unaelewa mwarobaini, unaelewa kuchuma majani, unachimbua sijui miembe. Ndio maana unaona ni taabu kuja kwa Kristo aliye na uzima, kwa sababu ya ufahamu ulionao. Kwake ndio penye maarifa na ufahamu ulio sahihi. Hiyo ulionayo sio sahihi, hiyo ni mauti unayoifuata. Huo ufahamu ulionao ni wa jehanamu, na utapona hakika usipotubu. Toba, toka mwanadamu, toka kwenye fahamu ulizo nazo, toka kwenye miungu ulionayo. Yuko Yesu akiingia jioni ya leo, utamjua Mungu wa kweli na wa pekee. Kwake tunakuwa salama. Ufahamu wako unapita fahamu zote. Anasema yuko juu ya yote na vyote, na jambo analotaka kuamua hakuna awezaye kumzuia. Hazuiliwi na mwanadamu. Yaani ndugu zangu, Mungu aliyoamua, Mungu wa mbinguni mwenye anga na nyakati na majira, jambo aliyoamua halizuiliwi. Kwa hiyo tukienda kwake, jambo lote aliyokusudia kwako halizuiliwi na mtu, maana ni Mungu muumbaji. Simama kwa miguu hiyo miwili Mungu aliyokupa. Naamini kwa muda huu Bwana amesema na moyo wako. Chukua hatua. Amua moyoni aingie Kristo. Ndani yake umo uzima milele. Simfanye Mungu kuwa mwongo. Shuhuda nayo shuhudia amemtoa Yesu, ili kila anayempokea moyoni aondoe dhambi na uzima milele. Ni amina. Lakini pale unapokataa kumwamini Kristo moyoni, kuishi katika imani, unamfanya Mungu kuwa mwongo. Maana bado unaendelea na dhambi, bado unaendelea na uongo, bado unaendelea na kuloga, bado unaendelea na uzinzi, bado unaendelea na tamaa. Kiu ya dhambi imo ndani, kwa sababu hujaingia kwa imani ya Kristo. Kuna vingine vinavyokuendesha. Tengeneza jioni ya leo, fanya maamuzi, mtu wa Mungu. Maamuzi yako mikononi mwako, na shetani waweza kumwachia mtu mpaka kubali yeye mwenyewe mtu kutoka kwenye mikono ya shetani. Amua leo utoke kwake. Fumba macho yako hayo, fatisha haya maneno machache, yamkini Bwana amekusudia kupe neema jioni ya leo. Toka kwenye mikono ya adui. Sema asante Yesu kwa neno lako uliolituma jioni ya leo, maana umemtoa Kristo anipe uzima wa milele. Kwa jina la Yesu na mkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote. Kwa jina la Yesu Bwana nipe neema, moyo wangu kuelekee wewe, kubali neno kae ndani yangu. Kwa jina la Yesu nakataa miungu. Kwa jina la Yesu Bwana nirejee kwako jioni ya leo. Kwa jina la Yesu, Yesu nisaidiwe pamoja nami. Amen. Fumba macho nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nasi Mungu wa rehema na neema, mekiri kwenye kinywa Bwana wa uzima, na ndani ya moyo imesema mtu akiamini anahesabiwa haki. Mungu wa uzima, kwa jina la Yesu Kristo, neema ya kuliamini neno lako ingie ndani ya moyo wake kwa jina la Bwana aliye hai. Aboma imani za uchawi na uganga, aboma imani za miungu na vinyago kwa jina la Yesu Kristo. Maana umesema umekwisha kumtuma mwanao kae ndani ya mioyo yetu ili tumjue Mungu wa kweli na pekee, katika jina la Yesu Kristo. Baba, neema ifunuliwe ndani ya moyo huu, ndani ya nafsi hii. Jioni ya leo imepokea neno, fanyike wokovu na uponyaji, Bwana uzima, kwa jina la Yesu Kristo. Ndani yake iondoke mauti, funuliwe uzima wa milele kwa jina la Bwana aliye hai. Nafunga nguvu za giza, nafunga maonezi ya Ibilisi, kila nguvu iliyo kinyume na kweli na ing'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, kaonekana kudhihirika dhidi ya kila moja, maana neno lako umelituma liwe wokovu kwa mama yule, baba yule, kijana, binti yule, toto yule. Mungu wa rehema na neema, sante Mwokozi, maana amini umetenda, utukuzwe. Pokea sifa, pokea heshima na utukufu, maana umetenda kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu kiomba na kushukuru, amen.